Maandiko ya kwanza inatoka katika kitabu cha Petero wa kwanza, mlango wake ni wa pili kuanzia 14 hadi 16. Biblia inasema ya kwamba kama watoto wa Mungu wenye utii, msikubali kamwe kufuata tena tamaa mbaya mlizokuwa nazo wakati mlipokuwa wajinga, bali mnapaswa kuwa watakatifu katika mwenendo wenu wote, kama vile yule aliyewaiteni ni mtakatifu. Mstari wa 16 maandiko inasema, maandiko yasema, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haya, turudi katika Wakorintho wa kwanza 7:19. Maandiko yanasema, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlimpokea kutoka kwa Mungu? Nyinyi basi si mali yenu wenyewe, mlinunuliwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo itumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Inamisha kichwa chako chini tunapoenda kuomba.
Let us bow as we pray.
Bwana Yesu, tunakushukuru jioni hii.
Lord, we thank you this evening.
Baba yangu, ni asante kwa nafasi ya kipekee ambayo umetupa Bwana.
Thank you for the opportunity you have given unto us.
Bariki neno lako jioni hii Bwana.
Bless your word this evening
Ninaponena mahali hapa na watu wako, wacha niwe chombo chako Bwana, na ukaandae masikio ya wanao Baba,
as I speak to your people. Let me be a vessel that you prepare our inner ears, that this evening
ili na jioni hii Bwana tukaweze kupokea neno kutoka kwako.
we may receive a word from you.
Asante kwa maana umetenda, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Thank you for you have done it. And it is in Jesus' name we pray.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi ambaye ametoka hapa ameongea kuhusu utakatifu,
The servant of God who came from here just talked about holiness.
na hiyo ndio imekuwa theme ama lengo letu katika ibada ya siku ya leo.
And today's service, as a church, we had that as a theme.
Kuanzia asubuhi tumekuwa tukiongea kuhusu utakatifu.
From morning, we have been talking about holiness.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to Jesus.
Basi utakatifu ni nini?
Now, what is holiness?
Utakatifu ni kukaa katika njia za Mungu,
Holiness is walking in the ways of God,
kufuata amri za Mungu
following the instructions of God,
bila kukosa chochote
without breaking any of them or bargaining any of them.
ama kupunguza. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hivyo Mungu anatuongelesha kuhusu utakatifu
So God is speaking to us concerning holiness, and is reminding us that we must be holy.
na anatukumbusha ya kwamba lazima tuwe watakatifu, kwa maana sisi wenyewe hatukujiita,
For us, we didn't call ourselves, but the one who called us is holy.
lakini aliyetuita ni mtakatifu. Basi lazima tuwe watakatifu.
So we must be holy.
Tunapoenda mbele zake lazima tuwe watakatifu.
As we approach his throne, we must be holy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anatuambia kwamba
And he's telling us
ama hatujui kwamba miili zetu
that we don't know that our body
ni hekalu takatifu la Bwana,
is a holy temple of God.
ya kwamba tena sisi wenyewe miili zetu sio zetu,
That we ourselves, our body is not ours,
kwa maana zilinunuliwa kwa bei ya juu zaidi.
because they were bought by a huge amount of price.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Kristo Yesu alienda katika gharama ya juu kununua miili zetu.
Praise the Lord. That Jesus Christ paid a great price.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi inatupasa sisi kama waumini
So it makes us as believers,
tukaweze kudumisha utakatifu.
we need to dwell on holiness.
Ni kwa nini nasema hivyo?
Why do I say so?
Utakatifu ndio ufunguo wa kurithi uzima wa milele,
Holiness is the way to inherit the things of God.
na dhambi ndio ufunguo wa kufungua jehanamu.
And sin will take you to hell.
Lakini Bwana alitukomboa kwa damu
And Jesus saved us from our sin,
ili tusiweze tena kuangamia kwa mara ya pili,
that we may not suffer for the second time,
bali tukaweze kupata uzima wa milele.
that we may inherit the eternal life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndio maana kila wakati tunaposimama tukihubiri,
That's why every time when we stand preaching,
jambo la kwanza ambalo tunafaa tuangalie ni utakatifu.
the first thing we need to look at is holiness.
Mtumishi yeyote ambaye anapata nafasi ya kunena habari za Yesu
Anyone who will stand to preach the gospel need to talk about holiness.
anafaa zingatie utakatifu, aelekeze washirika kwa utakatifu, aelekeze umati kwa utakatifu.
Lead the people in holiness. Lead the congregation in holiness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini kuna changamoto katika makanisa.
But we have a problem in churches.
Nataka utoe akili yako katika kanisa yako.
I want you to get out of your church.
Toa akili yako kwa kanisa yako.
Remove your mind from your church.
Anza kuangalia makanisa mengine.
Think about other churches.
Dunia mzima.
The whole nation.
Angalia ni kanisa ngapi wanaongea kuhusu utakatifu.
Look at it. How many churches are talking about holiness?
Lengo la watumishi kufungua makanisa imekuwa ni nini?
Their intention to open churches, what is it?
Unapata watu wengi walikosa mwelekeo.
You find so many people, they lose control.
Hakuna wale ambao wako tayari kukemea dhambi.
There are no people who are ready to correct sin.
Kazi yao ni kuogelea katika dhambi,
Their work is to indulge in sin.
na wanasonga mbele kwa sababu ya umati wa watu.
And they move forward because of the congregation.
Unapata mtumishi akifanikiwa kupata umati kama huu,
You find a man of God. He gets a good congregation like this.
sasa anaanza kupunguza injili,
He starts bargaining the gospel,
kwa sababu anajua anapokemea dhambi
because when he will correct people,
atabaki na viti bure.
he will remain with the chairs.
Hakuna yule ambaye yuko tayari kukemea dhambi.
There is no one who is ready to rebuke sin.
Wacha niwaambie wapendwa, hata ufanye kazi zote za kanisa,
Let me tell you, even though you will do every work in the church, even though you will sing so well, you will do evangelism well, you will prophesy so well,
hata kama utaimba vizuri, utafanya uinjilisti vizuri, utatoa unabii kikamilifu, wewe utafanya kazi ya Bwana vizuri, lakini bila utakatifu, mwisho wa haya yote ni jehanamu.
you will serve the Lord well, but without holiness, you will just go to hell.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mahali shida iko ni moja, watu walibadilisha injili.
Where the problem is, people change the gospel.
Wa siku hizi hawataki kuhubiri utakatifu, wanahubiri kufanikiwa, ya kwamba njoo kwetu utapokea kitu ambacho unataka.
Nowadays, they don't want to preach holiness. They are preaching prosperity. That come to our place, you will receive whatever you want.
Wewe njoo katika hii kanisa, wewe utapokea mali na kazi, pasipo kujua ya kwamba mali na fedha ni vitu vya dunia.
You come to this church, you will receive wealth and job without knowing wealth are the things of the world.
Na maandiko yataeleza kwamba kila kitu yatabaki,
And the Bible records that everything will remain.
ya kwamba kila kitu ya ulimwengu yatabaki.
Everything of the world will remain.
Ni kitu kimoja ambayo kitasalia,
But it is one thing that will stand.
ambaye ni neno la Bwana.
That is the word of God.
Utakapodumisha utakatifu,
When you will dwell on holiness,
unapata ufunguo wa kurithi uzima.
you will have that key to open the inheritance.
Ukiwa na haja kurithi uzima,
If you want to inherit the eternal life,
mpendwa, pigania utakatifu wako.
work for holiness.
Haleluya, haleluya.
Praise Jesus. Hallelujah.
Leo hii tuko na watu ambao wameokoka,
Today we have people who are born again.
wako na nyuso za kupendeza,
They have a shining faces.
wanadumisha masaa za kuingia katika hekalu,
They are dwelling on the time to get in church.
katika kutoa wanatoa vizuri,
They are giving so well.
lakini miili zao wamejinajisi
But their bodies, they have found themselves in sin.
katika usherati,
They are in prostitution.
katika ukahaba, katika uwizi na ukora.
They are in prostitution. They are stealing.
Wengine hata kiburi imewatawala,
Some of them are so proud.
lakini tuko nao katika makanisa.
But we are with them in the church.
Kuna wale ambao wako na hasira,
There are some people who are short-tempered.
lakini ni washirika wazuri.
And they are good believers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wameshindwa kudumisha utakatifu,
They are not able to live in holiness.
lakini wacha nikwambie, wakati wanaanguka, muumini anapoanguka, mtu ambaye ameokoka anapoanguka, mwimbaji bora anapoanguka chini, mwinjilisti kama mimi anapoanguka, anapokaa pale chini, kiburi inamfuata pale chini,
But let me tell you, the time they fall, when a believer falls, when somebody is born again falls, when a good singer falls, when an evangelist falls, when he sits down, pride will come to him.
ako chini, ameanguka wokovu.
He is down.